Haya, kama Dr. Emmanuel ambaye sijawahi kufeli hata siku moja na bado nakufundisha vitu vingi. Leo nimekuletea mzugwa hapo kama unavyoona na karanga. Karanga inatakiwa, angalia huu mchanganyiko jamani, mzugwa, karanga mbichi, karanga mbichi kama unavyoziona, angalia vizuri, uangalie. Si unaonaga karanga tu afu hujui ni karanga zipi jamani. Karanga ukiambiwa karanga ni hizi hapa, umeona? Alafu tafuta na mkunde poli, mkunde poli. Hakikisha vyote iwe ni mizizi au majani yake sawa tu, ni mchanganyiko huo tosha. Uangalie vizuri, hiyo ni nini? Hiyo ni mkunde poli, mkunde poli. Uangalie vizuri jamani, mkunde poli, mkunde poli. Leo nimekuletea mchanganyiko ambao utakutibia wewe ambaye unasumbuliwa na tatizo kabisa la nguvu za kiume. Wewe ambaye unasumbuliwa na nguvu za kiume, kuzibua mirija, kuimarisha misuli, wale waliopiga punyeto kwa muda mrefu, ukiwa na shemeji ni kimoja chali. Ukienda urudii tena, unapotea kabisa hamu ya tendo la ndoa linakupotea kabisa. Hakikisha unafanya mchanganyiko huu, alafu baada ya hapo unaisaga juisi yake kama unavyoiona. Angalia vizuri hapa, mchanganyiko ukishatimia, unachukua tu kipa, unang'oa. Ukishang'oa vyote, hakikisha unachanganya mchanganyiko nilokuonesha. Mimi hapa nakupa mfano tu, huu ni kama mfano tu kidogo tu. Angalia, unaosha dawa zote vizuri, karanga unamenya mbichi vile vile, hata kama zimekaangwa hivyo hivyo. Umeona, unaosha vyote vizuri, unaweka kwenye jagi. Kama huna blender, saga na twanga kwenye kinu sawa. Ukitwanga kwenye kinu ni sawa, lakini pia kisha twanga kwenye kinu hakikisha unachuja vizuri. Kama unavyoona unaipikicha, pikicha vizuri, pikicha vizuri, pikicha vizuri. Kama huna blender unapikicha vizuri, unaipikicha vizuri, unaipikicha vizuri. Unaiona vizuri. Angalia jamani. Huu ndo mchanganyiko wenyewe kama unavyouona. Ukiambiwa tiba ya nguvu za kiume, kuzibua mirija, kuimarisha misuli, wale waliopiga masturbation, punyeto, ukitaka kuimarika kuwa strong, inatakiwa unywe mchanganyiko huo jamani. Hemu angalia vizuri, angalia vizuri, maji yalikuwa ni masafi, lakini ukisha pikichia dawa lazima inageuka kuwa dawa jamani. Najua wengi hamjuagi namna ya kuweza kutengeneza mchanganyiko kama hivi, kama unavyoiona. Najua wengi hamjui. Changanya vizuri, angalia vizuri, changanya vizuri, changanya vizuri, changanye vizuri, changanyike vizuri sana. Baada hapo sasa matumizi utakuwa unakunywa kutwa ni mara mbili. Hemu angalia vizuri, angalia, unaisafisha vizuri. Huo mimi nakutolea mfano tu inavyokuwa. Kwa mfano kisha saga, unaweza ukasaga moja moja, afu unaviunganisha moja kwa moja vyote, unasaga moja, unasaga huku. Haya, kwenye matumizi ukiambiwa girasi, unavyoambiwa girasi moja, girasi ni kama hiyo, unaweka kwenye glasi yako kama hivyo. Mchanganyiko sasa hapo unakuwa tayari umeenea. Umeiona, unajaza kutwa mara mbili, asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Dr. Emmanuel, umeona, nawaelekeza kabisa vizuri kama unavyoiona. Alafu wewe unashindwa kuforo, lakini pia utakapohitaji tiba ambayo ipo tayari, unahitaji kabisa mchanganyiko huu, lakini pia unahitaji zaidi na zaidi, unaweza ukanitafuta. Ogopa sana matapeli, unaweza ukaogopa sana matapeli hao ambao unawaona hapo wana comment mwishoni hapo. Lakini kama unahitaji kunitafuta.